Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu Hamisa Mobetto ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa karibu sana na TanashaDonna Oketch, lakini pia ni watu ambao walikutana before, ambapo Hamisa Mobetto jana aliweza kufunguka katika kituo cha radio cha Wasafi na kusema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao walijuana before kabla hata hawajaanza kudeti na DiamondPlatnumz. So ni watu ambao walitakiwa wawe friend kitambo sana, lakini tu kuna vitu vika happen hapo kati na wakashindwa kuwa friend, lakini kwa sasa hivi ni muda wao sahihi kabisa kwa TanashaDonna Oketch, lakini pia kwa Hamisa Mobetto kwa sasa hivi kuwa friend, kwa sababu tunaona kabisa time kwa sasa hivi kweli inaruhusu kabisa kwa TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto kuwa friend. So kitu hiko hapo ameweza kukidhihirisha jana Hamisa Mobetto katika kituo hicho hapo cha Wasafi Media, Wasafi FM, ambapo TanashaDonna Oketch anaonekana kabisa kupendwa na Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto hilo jana ameweza kulidhihirisha na kuona kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu mmoja poa sana, ambapo aliweza kusema kwamba kusema za ukweli kwa TanashaDonna Oketch ni mtu mmoja ambaye yuko poa, ni mtu mmoja ambaye yuko fresh sana, hauwezi kumlinganisha na watu wengine. E bana, kitu hicho hapo kimeweza kumgea credit kubwa sana TanashaDonna Oketch na kuonekana ni mwanamke ambaye anajielewa na anajitambua, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kuwa kama TanashaDonna Oketch na wangeweza kukubalika na TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana na ni kitu ambacho cha kujizingatia sana, na kitu hiko hapo tunaona kabisa ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi hawajategemea kama kingeweza kufanyika hivyo ama kingeweza kuwa hivyo, lakini kimeweza kuwa kwa sababu siku zote tunajua bwana, watu wengi wamekuwa wakipenda ama wakimzingatia sana TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote. So TanashaDonna Oketch anaendelea kuwa mtu wa muhimu sana katika maisha ya kila mtu kutokana na tabia zake zile ambazo amekuwa akizifanya. Lakini bwana Hamisa Mobetto kuongea, imebidi tuongee ukweli kwa sababu watu wengi wamekuwa hawaongei ukweli kutokana na situation tofauti tofauti, lakini Hamisa ameweza kuongea ukweli kwamba kusema za ukweli TanashaDonna Oketch ni mtu mmoja ambaye uko poa sana, mtu mmoja ambaye uko makini sana. So kama mtu anaweza akabisha, anaweza akabisha tu kwa sababu yeye ameamua kubisha. Lakini TanashaDonna Oketch inabidi apewe sifa yake utulivu, lakini pia inabidi apewe sifa yake ya mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana, lakini pia amekuwa akijali sana mtu yoyote. TanashaDonna Oketch amekuwa habagui kabisa na amekuwa mtu mzuri kwa kila mtu, na ndio maana tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana, na kila mtu hilo hapo analiona, na kila mtu hilo hapo analijua, na kila mtu hilo hapo analitambua, kwa sababu TanashaDonna Oketch hakuna mtu ambaye hatambui uthamani ama ule ubora wake yeye TanashaDonna Oketch. So bwana, kutokana na TanashaDonna Oketch na vitu kama hivi hapa ambavyo vimekuwa vikiongelewa kila siku kila mara, vinatuonyesha TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, na ni mtu ambaye kusema za ukweli kila mmoja anaweza kuhakikisha kwamba kweli TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikifanya na watu wengi wamekuwa wakithamini sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia wamekuwa wakifika sehemu nzuri sana ambazo kila mmoja amekuwa akitamani sana Hasa kama ni mtu angekuwa na roho kama ile, basi ingekuwa ni roho ambayo kila mmoja angeipenda. Tumeona ni jinsi gani ambavyo amekuwa akikaa vizuri na Dylan, hali ya kuwa tu yeye bado yupo katika mikono ya Diamondplatnumz, so angeweza kujigamba na kujidai kwamba yeye ndio mama ambaye angeweza kucontrol pale kwa Diamondplatnumz, lakini Dylan alikuwa anakuja, lakini pia alikuwa anamtreat vizuri kabisa TanashaDonna Oketch. So bwana, ugomvi wa TanashaDonna Oketch na mama Diamondplatnumz, ugomvi wa Hamisa Mobetto na mama Diamondplatnumz, kuna siku ambayo itafika tu maugomvi kama haya hapa yote yataweza kuisha na kila mmoja ataweza kufanya mambo yake, lakini kila mtu ataendelea kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli vitakuwa vinamsaidia yeye kama yeye. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na moyo mkubwa sana, wamekuwa na moyo mkunjufu sana, na ndio maana mpaka kesho yuko tayari kabisa yeye kuwa sawa na mama yake mkwe ambaye ni mama Diamondplatnumz. So kitu hiko hapo bana ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda sana na kila mtu amekuwa akizingatia sana ile akili ama ule upendo wa TanashaDonna Oketch ama ile tabia njema ya TanashaDonna Oketch imekuwa kusema za ukweli watu wengi wakipendezana wanayo sana. So bwana, TanashaDonna Oketch kwa hapa ilipofikia, ni lazima tu angeweza kusema hayo kwamba kwa sasa hivi hana time kabisa na mwanaume na angeendelea kufanya vitu vyake, kwa sababu kila mmoja anajua sasa hivi ni vitu gani ambavyo anatakiwa vifanye TanashaDonna Oketch, na yuko busy kiasi gani kuhakikisha kwamba mziki wake anaupush, anaupeleka pale ambapo yeye kusema za ukweli anahitaji pia ufike. So Diamondplatnumz kusema za ukweli inabidi sasa hivi amsubirie TanashaDonna Oketch mpaka pale atakaposeto, kwa sababu kama kumuumiza alishamuumiza sana, kama ni kumfanyia manjegete basi alishamfanyia sana. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch atakuwa hana chochote ambacho kusema za ukweli anaweza akafanya eti kikamfanya mpaka Diamondplatnumz basi akaanza kummind labda eti kwa nini hataki kwa sasa hivi aolewe na yeye, bali kwa mtu yoyote kwa sasa hivi inabidi asubiri kwanza mpaka TanashaDonna Oketch atakapoweka mambo yake sawa. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekuambia, vitu vyote ni ambavyo nitakuwa nimekuelezea. So wewe hapo unachotakiwa ukifanya tu kwa sasa hivi ni kuweza kudrop comment yako hapo chini, kwa sababu ninajua kabisa umeweza kusikiliza vitu vingi, lakini pia inawezekana ukawa unakubaliana, vingine haukubaliani, au ukawa na maoni yako yoyote. So drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau pia kushare na wanao wengi ili waweze kuwa pamoja na wewe. Lakini pia usisahau pia kulike video yako ili iweze kuendelea watu wengi na ili tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo umeweza kuikubali video zetu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili tu pindi tutakapoweka video nyingine iwe rahisi sana kwako wewe hapo kuweza kukufikia.